Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, itoshe tu kusema kupitia fedha na sapoti ambazo ametupatia wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa huduma ya maji umeongezeka mijini na vijijini. Tumetoka 70% ya upatikanaji wa maji, sasa tuna 72.3% kabla 2025. Lakini tuna 86% ya upatikanaji wa maji. Hii ni jitihada kubwa, lakini kwa miradi hii ambayo mikubwa na kimkakati ambayo tunakwenda nayo kabla 2025, na imani katika kuhakikisha tutaisimamia miradi hii kuhakikisha dhamira na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji na 95% ya upatikanaji wa maji mijini inapatikana, na sisi tumedhamiria kwa moyo kabisa kuhakikisha tunasimamia, tunafuatilia miradi hii ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lingine ambalo la msingi kubwa, Mheshimiwa Rais, mwezi huu sisi Wizara ya Maji ametupatia bilioni 41. Anatambua kabisa Wizara ya Maji tuna watu ambao tunafanya nao kazi. Wapo wakandarasi ambao walikuwa wakidai madeni yao, ambao wamefanya kazi lakini bado wanadai serikali. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi hichi cha mwaka mmoja nimeshapokea bilioni 41. Nitumie nafasi hii kuhabarisha mkandarasi anahisi anadai, aje Wizara ya Maji tarehe 10, tunakwenda kulipa madeni yote ya wakandarasi katika kuhakikisha wanafanya kazi zao na miradi haikwami ili wananchi wa Tanzania wapate huduma ya maji safi na salama. Lingine, tunaelekea katika wiki ya maji. Katika wiki hii ya maji, kutokana na mapenzi makubwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameridhia kuwa mgeni rasmi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kubwa, sisi tunamshukuru sana kwa jambo hili kubwa, lakini na sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga kuja kuonyesha mafanikio kwa vitendo katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini katika kilele hiki tunachoelekea cha wiki ya maji, tumepata maelekezo mahususi. Tunatambua baadhi ya mamlaka za maji mmekuwa na wadeni sugu, kwa maana wadaiwa, mtu anadaiwa 70,000 maji amekatiwa. Mheshimiwa Rais anasema wananchi wale ambao wamekatiwa maji warejeshewe maji kwa maelekezo maalum baina ya mkataba baina ya mamlaka za maji pamoja na yule mteja ambaye anapatiwa huduma ya maji. Kwa hiyo mjipange, kama mwananchi unadaiwa 70,000 unaweza ukalipa nusu urejeshewe maji, nyingine utakaye katika bili, ili katika kuhakikisha unanufaika na kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya rais wetu Mama Samia Suluhu. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.